Hello, karibu tena Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza whipping cream icing. Ni tunatumia whipping cream powder ambayo ni nzuri, inawekeka vizuri, hauna haja ya fridge. Kwa unapotaka kuitumia basi unaichanganya na kuweza kuitumia. Usisahau kusubscribe channel yetu kama ni mgeni, basi pia naomba utupe like yako, inasaidia sana ukuaji wa channel yetu. Karibuni sana. Hapa nitahitaji bakuli ambalo natumia kuchanganyia. Hapa nina whipping cream powder yetu ambayo pia inapatikana dukani kwetu pia. Kwa hiyo hapa naweka nusu kikombe kwenye bakuli. Unaweka kulingana na mahitaji ya kazi yako. Kama kazi yako ni kubwa zaidi, unaweza kuweka zaidi. Hapa nusu kikombe utaona imetoa mfuko mmoja tu mwishoni, kwa hiyo utajua utatumiaje. Basi hapa naweka icing sugar. Vyema zaidi kama utaichekecha icing sugar pembeni na kuweka, lakini haina shida kwa sababu tutaweka maji. Nimeweka pia nusu kikombe. Changanya vizuri whipping cream powder yako na icing sugar, changanya vizuri. Kwa nini napenda kuchekecha? Kwa sababu unaona ninavyohangaika hapa kutoa hizi bujebuje za icing sugar, huwa ina tabia ya kuwa na vibonge bonge. Basi hapa naweka maji. Maji pia nimetumia nusu kikombe. Uzuri wa hii recipe ama ili darasa letu la leo, vipimo vyote unaweka sawa kwa sawa, equivalent. Kwamba ukiweka whipping powder yetu kikombe, basi vingine vyote utaweka kikombe. Kwa hiyo kutokana na vile ukubwa wa kazi wako unataka iwe. Hapo unachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya namna hii, kimiminika chako kinakuwa, unaweka kwenye freezer. Weka kwenye freezer kwa dakika kama 20. Mimi nimeweka dakika 20 tu. Basi baada ya kutoka kwenye freezer, muonekano wa mchanganyiko wetu ni huu hapa. Unakuwa kama gel, kama mafuta. Nadhani unaona wewe mwenyewe. Ni kama umegandisha nazi hivi inavyokuaga. Kwa hiyo inavyokuwa namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio tunachotaka kiwe. Kwa baada ya hapo, alafu kule kwenye kuchanganya, hakikisha vipimo vyote vinakwenda sahihi. Ukienda tofauti basi utakosea. Basi chukua whisk yako, anza kupiga. Hakikisha unapiga kwa spidi kubwa ili kufanya tupate hiyo kuumuka kwa whipping cream yetu. Sasa inatakiwa ijae. Kazi ya whipping cream ndio hii hapo, inatunisha, yani unapata mchanganyiko uko hivyo, uko fluffy, uko mzuri, unatereza vizuri kwa kweli, kama unavyoiona inavyoanza kuja vizuri. Yani ndio malengo ya kutengeneza whipping cream, na hii ndio whipping cream icing ya kwetu iko hivi. Muonekano wake ni kama buttercream, lakini buttercream inakuwa nzito. Hii haiwi nzito zaidi, lakini inakuwa haichuruziki, lakini inakuwa hivyo. Na tunapopambia keki zetu, waambie na wateja pia, whipping cream haikauki. Atakulalamikia mteja kwamba mbona keki zako haikauki, ya juzi ilikauka, kwa sababu ulitumia buttercream. Kwa whipping cream kwangu mimi haijawahi kukauka, nadhani ndivyo ilivyo. Lakini nikitumia buttercream na kauka ndani ya dakika 20, iko vizuri, unaweza ukatumia kumsafirishia mteja. Kwa whipping cream ndivyo ilivyo. Basi hapa naweka matone machache ya ladha. Ladha unaweka vile unapenda ladha, unaweka ladha gani? Basi unapiga tena kiasi.
Basi mimi naigawa kama unavyoiona, haishuki, kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakitaka. Keki hizi nzuri sana zinapendeza kuwatengenezea watoto wadogo wale mwaka mmoja miwili, kufanya photoshoot, wanapenda, wanachukua icing, wanalamba, inakuwa nyepesi sana kwao kuichukua. Kwa hiyo hii bakuli lingine ambayo nimegawa, naweka rangi. Unaweka rangi vile unavyotaka, ukitaka white, yani hapa kwenye design ni wewe mwenyewe. Lakini hatushauri kukoroga sana baada ya kuitengeneza ili usirudishe povu lake chini. Basi hapa nimependa mimi kuchanganya pink na nyeupe kwenye mfuko mmoja ili nipate ua lenye mchanganyiko. Basi tu ilimradi kufanya designing. Basi nimechukua round cake zetu za Mziwanda na fanya designing hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapambia keki kubwa, unaweza ukaifanya kama kujazia pembeni, kupaka vyovyote unavyotaka. Fanya designing vile ambavyo wewe unaona inakufurahisha, inapendeza, kama unavyopamba keki zingine. Lakini whipping cream, icing hii hapo, na hivi ndio hasa inavyotengenezwa. Kwa mimi ninavyotengeneza. Si nikasema ndivyo inavyotengenezwa. Recipe ziko nyingi, njia ziko nyingi. Jaribu hii afu niachie comment yako hapo chini kwamba imefanya kazi, wateja wameipokeaje, hivyo. Napenda kuwakaribisha sana Mziwanda Bakers. Usisahau kulike, kucomment, niambie chochote. Nawashukuru sana wapendwa wangu wanafunzi. Mkiona sijafanya videos, mnanifuata hadi Instagram, mnatafuta namba ya simu, mnaniomba kufanya video. Nawashukuru sana, nawapenda na thamini mchango wenu sana. Kwenye hii dunia mtu akikuhimiza kufanya jambo la heri, basi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa. Basi karibuni sana Mziwanda Bakers. Usisahau kulike, pia niachie comment yako hapo chini. Nawashukuru sana, nawatakia siku njema.